Wakenya kaeni macho, watoto wenu lindeni. Kataa mapochopocho yanayoletwa nyumbani. Kuna mambo kochokocho ya ushoga na uhuni. Tumekataa kabisa tabia za ugenini.
Tangazo, tangazo, tangazo! Kwa mara nyingine, kikundi cha kupinga ushoga na usago anti-LGBTQ wanawakumbusha maandamano ya pili makubwa ya amani ya kuzuia harakati za ulanisi kaunti ya Mombasa yatakayojumuisha maimamu, wachungaji, wanasiasa, youth, makundi ya kinamama, wazazi, walimu na wanafunzi na kila apingaye uchafu huu. Maandamano ya safari hii yatakuwa makubwa zaidi, kwani mashirika na viongozi kutoka nchi za nje wanatarajiwa kuhutubia Makadara Ground. Ni Ijumaa hii Septemba 15 baada aljumaa, yani saa 7:15. Waandamanaji kutoka Changamwe, Jomvu Town na Majengo wataanza msikiti Sakina maeneo ya Gulshan. Wa kutoka Kisauni, Nyali na Old Town wataanza maeneo ya Alidina, Kilifi, Fayaz. Wale Waganjoni na Mbaraki wataanza msikiti wa TSS, na wa kutoka Likoni na Kizingo wataanza maeneo ya Naivas Likoni. Maandamano hayo ya amani yatamalizika Makadara Ground. Ni Ijumaa hii Septemba 15 baada aljumaa, yani saa 7:15. Hapo Makadara Ground, anti-LGBTQ wataeleza vituo vya LGBTQ walofaulu kuvifunga kwa amani na vituo vilokaidi ambavyo listi itapelekwa kwa County Commissioner kuomba vifungwe haraka. Tutaelezwa pia shule zinazopigwa darubini ambazo baadhi ya walimu ni wanachama wa LGBTQ na kutaombwa walimu hao kuondolewa haraka ipasavyo. Pia tutaelimishwa vipi tutaishi na LGBTQ waliosalimu amri katika jamii kwa amani na tahadhari. Ni Ijumaa hii Septemba 15 baada aljumaa, yani saa 7:15. Maandamano yatakuwa ni ya amani. Hata polisi wetu watatushindikiza na kutulinda na kuzuia magari ili tutembee tukiwa huru. Janga hili tukilipuuza litatulemea kama vile mihadharati. Hivyo basi, kuhifadhi dini zetu na mila zetu za Kiafrika, kila mmoja ahudhurie na familia yake. Ni Ijumaa hii Septemba 15 baada aljumaa, yani saa 7:15. Usikiapo tangazo hili, wajulishe na wengine.